Amewabariki kwa baraka ya kwamba wawe na wingi wa watu katika nchi. Na anazungumza habari za wingi, habari za utajiri, habari za maongezeko juu ya wana hao watoto wa Yusufu, Efraim na Manase. Baadaye Yoshua amefika nchi ya Kanani baada ya kuwa Musa amekufa. Yoshua anaenda kugawa maeneo. Anaanza kugawa maeneo ya urithi kwa taifa la Israeli. Anamkatia Efraim na Manase kipande kijipande chembamba tu kwenye mlima ambao ni mlima wa Efraim. Anawakatia kipande chembamba, anawaambia hili ndio eneo lenu la kukaa ninyi wana wa Yusufu. Hawa wana wa Yusufu wao wanajua mbaraka ambao walibarikiwa, mbaraka wa wana. Mbaraka wa wana waliobarikiwa ni mbaraka wa kuwa na wingi wa watu. Alafu Yoshua yeye anawakatia kipande kidogo chembamba. Biblia inasema hawa wana wa Yusufu wakaenda wakamfuata Yoshua, wakamwambia, mzee Yoshua, kwa nini sisi unatupa kura moja tu wakati sisi tu taifa kubwa? Inawezekanaje kutupa eneo dogo namna hii ikiwa sisi tu wingi wa watu? Sisi ni taifa kubwa, unatupaje kipande kidogo hiki cha ardhi? Haiwezekani kutupa kipande kidogo. Sisi ni wengi, sisi ni wakubwa kuliko jinsi tunavyotuona. Mbaraka ulio juu yetu ambao mzee Yakobo alitubariki sio mbaraka wa uchache, ni mbaraka wa wingi. Wewe umetupa kidogo, umetukatia kipande kidogo. Hiki kipande hakitutoshi sisi na watoto wetu, hakitutoshi sisi na ng'ombe zetu, mifugo zetu na mali zetu, hakitutoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akastuka, hivi kweli hawatoshi? Akamwambia okay, ikiwa hawatoshi, nenda muongeze kipande kingine, nenda mchukue eneo lingine. Maanake nyinyi ni taifa kubwa, sio watu wa kupokea kura moja tu, sio watu wa kupewa kura moja tu. Kumbe ilipashwa ninyi mpewe kura zaidi ya moja. Tuliwapa kura moja kwa sababu tulizani kwamba ninyi ni wachache. Tuliwapa kura moja kwa sababu hatukujua ni mbaraka gani ulio juu yenu. Lakini sasa kwa kuwa mmesema ya kwamba ninyi ni wingi wa watu, nenda mchukue na kipande kingine, nenda muongeze na kura nyingine, kwa sababu ninyi ni wingi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yakobo anawabariki Efraim na Manase, kumbukumbu hazikutunzwa vizuri. Lakini pia wakati Musa anawabariki, kwa sababu kuna wakati pia Musa alibariki taifa la Israeli, Efraim na Manase pia aliwabariki kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia ile sura ya 33. Aliwabariki, na mbaraka aliyowabariki Efraim na Manase ulikuwa ni mbaraka ule ule sawa sawa na mbaraka ambao Yakobo aliwabariki. Ni mbaraka wa wingi. Ya bado hapo Yoshua hakudaka huo mbaraka ulikuwa juu ya Efraim na Manase, akaenda akawapa kipande kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wao wana wingi wa watu, ndipo wakakata rufaa, wakasema sisi tuna wingi wa watu, sisi tuna wingi wa watu, sio watu wa kukaa kwenye eneo dogo, tunahitaji kura nyingine. Baraka za wana zinampa mtu kibali cha kupata kura nyingine. Nasema baraka za wana zinampa mtu kibali cha kupata kura nyingine. Najua wamekuchukulia kwenye nafasi ya udogo, lakini baraka za wana ziko juu yako. Ile eneo alilokupa alikutoshi. Najua yawezekana hata wewe mwenyewe haujatambua ni baraka gani iko juu yako. Umebaki na kura moja tu. Yawezekana umeridhika na nyumba moja tu. Nasema hivi, baraka za wana zinakupa nyumba nyingine. Yawezekana umeridhika na biashara moja, lakini baraka za wana zinakupa biashara.
Nyingine. Hapo mahali hapakutoshi. Umeridhika na kampuni moja, baraka za wana zinakupa kibali cha kufungua kampuni nyingine. Haijalishi una nyumba moja, utajenga nyingine katika jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Umeridhika na vitu vidogo wakati wewe ni mwana wa Mungu, wakati wewe ni mwana wa Mungu. Mbaraka wa wana, mbaraka wa wana ni mbaraka wa utele, ni mbaraka wa kuongezeka, ni mbaraka wa kuzidi. Hiyo kura moja haikutoshi. My God, my God. Ninaongea na mtu mmoja asubuhi ya leo, nasema hiyo kura moja haikutoshi. Sawa, una kampuni inakupa faida, lakini nasema hiyo ni kura moja haikutoshi. Najua una shamba moja Mabwepande, lakini nasema hilo shamba halikutoshi, halikutoshi. Asubuhi ya leo tunadai kura nyingine, tunataka kura nyingine. Haleluya! Biashara moja ni kura moja, duka moja ni kura moja, haitoshi, tunataka kura nyingine. Shamba moja ni kura moja, haitoshi. Nataka nione washindi hapa wanaosema Bwana, ninataka kura nyingine, ninataka kura nyingine. Haleluya! Efraim na Manase wakaenda kwa Yoshua wakamwambia, Bwana mzee, sisi tuko wingi wa watu, kura moja haitutoshi. Kura moja haitutoshi. Sisi tuna wingi wa mifugo, sisi ni matajiri Bwana, tunategemea kufika mbali. Kura moja haitutoshi. Yawezekana leo Yoshua hayupo, yawezekana leo Yoshua kumwendea ameshalala. Tutakwenda mbele za Bwana, tutamwambia Bwana, kura moja haitutoshi. Tutamwambia Bwana, biashara moja haitoshi, gari moja halitoshi. Nasema gari hilo halitoshi, kura nyingine, kura. Haleluya, kura. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, unaweza namna ambavyo unafikiri ndivyo utakavyokuwa, na ukiruhusu watu wengine wafikiri kwa ajili yako, wanaweza kukuwekea mipaka. Watu waliotuzunguka wametuwekea mipaka ya kuongezeka. Kwa nini? Yaani kuna jambo ukilifanya tu, wao wanaanza kupiga kelele hata kabla hujapiga kelele. Hivi wana akili kweli? Hasa magari yote haya nini kwa kweli? Waambie mimi ni wingi wa watu, kula moja hainitoshi. Sasa huyu yani maviwanja yote haya hata kujenga ajengi. Waambie mimi ni wingi wa watu, nahitaji kura nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua aliwafahamu Efraim na Manase kwa uchache, lakini Efraim na Manase wao wakajitambua ya kwamba sisi tu wingi wa watu. Yawezekana Yoshua aliwahukumu, aliwachukulia kwa namna anavyowaona. Yawezekana aliwaona kwamba ni wadogo wadogo, yawezekana aliona kwamba ni dhaifu, akawapa kura moja. Lakini wao wakajitambua, wakasema hapana, hiki ulichotupa hatukihitaji wala hatukikubali. Kwa nini? Sisi ni wingi wa watu. Sawa, umejenga nyumba ya vyumba vitatu, hiyo ni kura ya kwanza, mwana wa Mungu. Unahitaji kura nyingine. Sawa, una kiwanja kimoja au viwili, hiyo ni kura ya kwanza. Tunahitaji kura nyingine kabla mwaka haujaisha. Nasema tunahitaji kura nyingine kabla ya Disemba, kura nyingine juu yako hapa. Ninatabiria watu wachache hapa asubuhi ya leo, wale wenye imani, wanaoamini katika Bwana, wanaotambua baraka iliyo juu yao. Nasema pokea kura nyingine, nasema pokea kura nyingine, pokea kura nyingine. Unashika shilingi, acha ukahesabu na dola, ukahesabu na hela za nje. Pokea kura nyingine, pokea kura nyingine. Una biashara moja, Bwana akupe nyingine. Una duka moja, Bwana akupe lingine. Una gari moja, Bwana akupe kura nyingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Sema napokea kura nyingine. Hii naomba ukae nimalizie hapa. Unahitaji kupokea kura nyingine, unahitaji kupata kura nyingine. Jihadhari sana na hao wamekuzunguka, wanaweza kuwa mipaka yako ya kuongeza kura nyingine, kwa sababu wao wanakuchukulia namna wanavyokuona, lakini hawajui kama wewe ni mwana wa Mungu. Jana nilikwambia hapa, Baraka za wana wa Mungu ulimwengu hauzitambui. Yusufu hakutambua mbaraka ulio juu ya Ephraim, akataka kumweka namna alivyotaka mwenyewe. Ndivyo jinsi ilivyo baraka za wana, wakati mwingine ulimwengu hauzitambui. Kwa hauhitaji mtu mwingine akutambulishe kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sema tu mimi ni mwana wa Mungu. Sema tu mimi ni mwana wa Mungu. Na kama mimi ni mwana wa Mungu, ninahitaji kura nyingine, nahitaji nafasi nyingine, nahitaji kampuni nyingine, nahitaji biashara nyingine, nahitaji kazi nyingine. Acha kuridhika na vitu vidogo. Kati ya kichaka ambacho roho ya umaskini hujificha ni kwenye kichaka cha roho ya kuridhika. Yaani unajiona kabisa kama mimi hapa nimefika. Unaanza kutembea unalinga na kulinga na kwambia. Unajiona kama dunia yote ni ya kwako. Roho ya umaskini hujificha kwenye kichaka cha kuridhika. Mwana wa Mungu, unahitaji kura nyingine. Nasema unahitaji kura nyingine. Hiyo biashara haikutoshi. Nasema hiyo kampuni haikutoshi. Haijalishi na faida namna gani. Nasema unahitaji kura nyingine. Na wiki hii ni wiki ya kufungua kura nyingine. Nasema ni wiki ya kupokea kura nyingine. Mtu mwenye imani anaondoka na kura nyingine katika jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Alafu ninaomba usimame. Inua mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, hakika mimi ni mtoto wako. Wewe unanijua kuliko ambavyo dunia inanijua. Yawezekana nimeshindwa kupokea kura nyingine kwa sababu ya mazingira na watu walionizunguka. Bwana Yesu, Ephraim na Manase walienda kwa Yoshua. Mimi leo ninakuja kwako wewe. Ninakuja kwako wewe. Siendi kwa Yoshua wala siendi kwa yoyote. Ninakuja kwako. Mimi mtoto wako ninahitaji kura nyingine. Roho ya maongezeko iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Ule upako wa kushinda, ule upako wa kuvuka, ule upako wa kuinuliwa, ule upako wa kuzidishwa uwe juu yangu asubuhi ya leo. E Bwana, unitendee sawa sawa na neema yako, sawa sawa na pendo lako. Ule mbaraka wa wana uwe juu yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninatabiri juu ya maisha yangu, nitakuwa na kura nyingine, nitakuwa na sehemu nyingine, nitaongeza mashamba mengine, nitaongeza nyumba nyingine, nitaongeza magari mengine, nitaongeza biashara nyingine, nitaongeza ajira nyingine, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Washindi wampigie Bwana makofi. Haleluya.